Bunge power. One time power. Asanteni sana. Kwa majina mimi ndo Lang'ata 001. Dawa ya yule mkora. Si mnajua huyo mkora ambaye anataka senator wa Nairobi, hata anataka kujifanya anaweza kuchukua kujiingiza kwa viatu ya Edwin Sifuna. Nataka kuambia Bwana Jalas, wewe huwezi vaa viatu ya Sifuna. You cannot wear the shoes of Edwin Sifuna. Mambo ya pili, naleta salamu kutoka kule Jeevanjee. Na leo hii Murkomen alisema ati kwa sababu ameona na ametufungia mlango zote, hadi sasa hatuwezi kupiga siasa. Tunataka kumwambia hivi, siasa tutapiga. And I want to thank the people of Jacaranda for continuing remaining resilient and active in the politics of this nation. And what I want to urge you, my brothers, is that the 2027 election will be the most historic in this nation. And the only tool that Baba left for us is uniting. Baba never said that watu wa ati sijui hatuelewani na watu wa mlima. Na mimi nataka kuambia wale ambao wanaleta siasa za ukabila, wewe unasema hutaki mtu wa mlima na unaenda kumuomba kazi. I think it is now time for us as Kenyans, we vote as brotherhood and we look at where there is problem and come up with the solution. And the problem of this nation is bad governance. And bad governance is William Samoei Ruto with their regime. And we should not allow something like that to continue because of hii mambo ya kujiita Sangwenya. Mimi nataka kuambia mandugu zangu wale ambao wanajiita ODM, wale mnawajua nyinyi, ile kitu ambayo mko nayo ni mambo ya kusangwenya. Hamuna haja na Wakenya. Ati wakienda kila mahali wanafanya harambee, harambee, ati women empowerment. Women empowerment na soko, masoko ziko vibaya, ziko kwa giza. Masoko ziko na matope. Mnasema ati mnafanyia women empowerment. Where do you want these women to go and do their business and you cannot provide the good environment for them to pursue their business? It is now time for Kenyans to vote with wisdom. Na mimi leo hii mnapoona hapa nimekuja na nguo inaitwa Jua Katiba, na katiba ndio tiba. Na Baba Raila Amolo Odinga tulikuwa tunajua alitusomea hii katiba, lakini baada ya baba nikaona sisi kama Wakenya inafaa tusome hii katiba tuweze kuielewa, ama sio? Dawa ya change ni kusoma, kujua na mambo ya katiba. Na hii serikali ndio serikali ambayo imefanya nikaanza kufuatilia mambo ya katiba, kwa sababu kila saa, kila wakati, usiku mchana, wanaharibu mambo ya katiba kila siku, wanavunja katiba. And mimi nataka kuambia yule ambaye anasema mzuri ni mzuri kwa sababu sasa unaona 1000. Na kuambia wacha rudi, arudi for second term. Ruto akirudi for second term, ujue mimi sikudanganyi ndugu yangu, mutalipa hadi tax mkilala na mabibi zenu. Ruto akirudi for second term, mutalipa tax mkilala na mabibi zenu. Na kitu kama hiyo tusikubali. Kitu kama hiyo tusikubali. Sisi ndio chaguo la nchi na sisi ndio ngao la nchi. Nikimaliza nataka kusema hivi. Nikimaliza nataka kusema hivi.
Order, order.
Nataka kusema kuwa watu waogope James Aggrey Orengo. The working constitution should be obeyed after Baba Raila Amolo Odinga. Tuliona huyu mzee alijiita party leader ati Tulutulu. Mzee hajui hata kuongea. And now we are saying that Oburu cannot replace the shoe of Baba Raila Amolo Odinga. The only person who can replace the shoes of Baba Raila Amolo Odinga is James Aggrey Orengo. Na mimi nataka kusema hivi, tusitishwe, tusipewe tisho lolote.
Order, order.
Mimi nimekimbiza Jalas hadi sasa anaenda kujificha. Pale Lang'ata nimemwambia hizo ujinga za kukuja kutudanganya na mambo za William Samoei Ruto iishie pale Nyayo.
Sikia, si mumeona alitoroka, akatoka mambo, si alikuwa arudi for second term. Nikamwambia nasimama, alitoroka. Na sasa nataka kumwambia hivi, mimi nasimama tena na wewe senator wa Nairobi. Asanteni sana.